Is this not enough to get me in?
Je, hii haitoshi ya kuniruhusu niingie?
And do you know what he'll say?
Unajua kile atasema?
Depart. Leave.
Ole wako, ondoka, sikujui, sikujui,
Leave. I never knew you. I never once knew you.
sijawahi kukujua.
You thought outwardly appearing righteous,
Wewe ulidhani utakaa mtakatifu, ukivalia vizuri,
dressing up nicely, having all the verses in your lips,
kukuwa na mapambo mazuri katika mdomo wako, hata kupatia walio maskini,
even giving to the poor, would secure heaven for you,
itakufanya uingie mbinguni, lakini moyo wako utabaki ambao haujabadilishwa.
while your heart, it remained unconverted. You never knew me.
Huwezi nijua,
You never knew me.
haukuwahi nijua, si mara moja.
Not once. Notice he says, I never knew you.
Anasema sikujui.
He doesn't say, I knew you at one point
Asemi kwamba niliwahi kukujua wakati mwingine na nikasahau kukuhusu.
and I forgot about you. I never knew you.
Anasema sijawahi kukujua.
You workers of iniquity.
Wewe ulifanya kazi ya dhambi na uovu, kazi yako si ya utakatifu.
You workers of unrighteousness. I never knew you.
Mimi sikujui.
Who is the Son of Man to you?
Huyu mwana wa Mungu ni nani kwako?
I ask you again, who is he to you?
Na kuuliza tena, yeye ni nani kwako?
Who is Jesus asking this question to?
Ni nani ambaye Yesu anauliza haya maswali?
It's not those who are outside his circles.
Si wale ambao wako nje yake,
It's not the ones outside the church of the living God.
si wale ambao wako nje ya kanisa ya Mungu,
These were those who were following him.
ni wale ambao walikuwa wanamfuata,
These were the very disciples who were following him.
wanafunzi wake ambao walikuwa wanamfuata.
And what did they respond?
Na ni vipi waliitika?
One says,
Mmoja anasema,
well, we've heard.
ndio tumesikia.
Some say that you're Jeremiah the prophet.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni Elijah,
Some say you're Elijah. Some say you're just one of the prophets.
wengine wanasema wewe ni kati tu ya manabii,
Some say you're just that good teacher.
wengine wanasema wewe tu ni mwalimu mzuri,
Some say you just heal us.
wengine wanasema wewe ulituponya tu,
Some say that you're a mighty miracle worker.
wengine wanasema wewe ni mtenda miujiza mkubwa.
Amen?
Amen.
No! Don't amen to that.
Lakini sasa nini unasema?
Question yourself.
Jiulize swali,
Is that all he is?
hiyo ndio zaidi tu ya vile alivyo?
Is that all the Son of Man is?
Hivyo tu ndio zaidi ya vile mwana wa Adamu alivyo?
He's no different than Muhammad.
Yuko tofauti na Muhammad, yuko tofauti na Buddha,
He's no different than Buddha. He's no different than the communistic Hitler or Stalin or Mussolini.
si kama yule Hitler ambaye alikuwa anaua watu,
He's no different than a mere man.
si tofauti na mtu wa kawaida.
Now see, it's easy to ask others that question.
Ni rahisi kuuliza wengine swali hilo.
The world will always have a shifting opinion.
Kila wakati ulimwengu utakuwa na hali tu ya kubadilisha.
They will always change their minds about Jesus.
Kila wakati watabadilisha mawazo kuhusu Yesu.
One day he's a good teacher.
Wakati mwingine ni mwalimu mzuri,
The next day they will scream, crucify him.
wakati mwingine watasema asulubishwe.
No more of this Holy One of Israel.
Hakuna huyu tena mtakatifu wa Israeli, hayupo tena.
No more. Do you want to hear what the world has to say about the Son of Man?
Je, unataka kusikia vile ulimwengu utasema kuhusu huyu mwana wa Adamu?
It's a sinking sand.
Ni mchanga unaoangusha,
You will never find the answer there.
hautawahi pata jibu.
And then he goes on to the next verse.
Anaendelea mstari unaofuata, anasema hivi,
And then he says this. No, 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 no. Forget what the world says.
sahau kile ulimwengu unasema, sahau kile familia yako inasema,
Forget what your family says. Forget what the next door neighbor says.
sahau kile jirani yako anasema,
Forget what your friend says.
sahau kile marafiki wako anasema,
Forget what your president says.
sahau kile rais wako anasema,
Forget what your corrupt politician says.
sahau kile wanasiasa wanasema.
But who do you say I am?
Lakini wewe unasema mimi ni nani?
Now he has descended on a more personal level.
Ameshuka kufikia kiwango chako, anakuelekeza kidole wewe, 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 wewe unayetembea hapa,
Now you, he's pointing to you now. You, all of you walking in. Who is this Son of Man to you?
huyu mwana wa Adamu ni nani kwako?
Who is he?
Yeye ni nani?
And Peter says this.
Petro anasema hivi,
You are Christ,
Petro akasema wewe ni Mkristo,
the Son of the living God.
mwana wa Mungu anayeishi.
The The Son of the living God.
Mwana wa Mungu anayeishi.
Where did he testify this from?
Walitoa ushuhuda huu kutoka wapi?
Who told Peter who the Son of Man was?
Nani alimwambia Peter huyu mwana wa Adamu alikuwa ni nani?
Did he figure this out on his own?
Je, alifikiria haya kibinafsi?
Did Peter just read a bunch of good Christian books to find out?
Je, Petro alisoma vitabu vya Kikristo vingi vizuri ili apate ufafanuzi?
Did Peter research this Son of Man online and find out who he was?
Je, Peter alifanya utafiti ili ajue huyu ni nani?
Was Peter on TikTok?
Peter alikuwa kwa TikTok?
Was he on Facebook?
Je, alikuwa Facebook?
Was he on YouTube?
Je, alikuwa YouTube?
Where was he?
Alikuwa wapi?
Here's the answer.
Alipata jibu wapi?
Simon, flesh and blood
Simioni, damu na mnyama
has not revealed this to you,
haijafunua hili kwako, lakini Baba yako ambaye aliye mbinguni, aliye mbinguni.
but your Father, which is in heaven, which is in heaven. That is how you know who he is.
Hivyo ndivyo unajua yeye ni nani.
What has the Father testified about his Son?
Ni nini Baba anasema kuhusu mwanawe?
What has the Father said?
Ni nini Baba anasema?
Behold, this is my beloved Son.
Tazama, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize.
Listen to him. With him I am well pleased.
Ndani yake nimefurahishwa naye.
Will you listen to the Son today?
Je, utamsikiliza mwana leo?
Will you listen to his voice today?
Utasikia sauti yake leo?
Will you forsake your old ways?
Je, utaachana na njia zako zote?
Will you forsake what your heart tells you to do?
Utaachana na kile moyo wako unakwambia?
And will you come to the feet of the cross?
Je, utakuja katika uoga wa msalaba?
Will you come and see those pierced hands and those pierced feet?
Utakuja mahali ambapo kulidungwa mkuki?
And will you bow to him in truth?
Na je, utainama na umuinamie kwa kweli?
Not to show off to anyone.
Si kujionyesha kwa mtu yeyote, si kujionyesha kwa mchungaji wako, si kujionyesha kwa kiongozi wako, si kujionyesha kwa jirani yako, si kujionyesha kwa mtu yeyote,
Not to show off to your pastor. Not to show off to your deacon. Not to show your neighbor. Not to even show anyone. But simply because you want to know him.
kwa sababu tu unataka kumjua, unataka kumfahamu.
You want to know him. What is the most important thing in this life?
Ni nini cha muhimu zaidi katika maisha haya?
You might say, a good job, stable family,
Unaweza sema kazi nzuri, familia ambayo imesimama imara, ni boma nzuri na pesa.
a nice home, and money. Yes?
Ndio?
Amen?
Amen.
No.
Hapana.
Absolutely not.
Hapana.
See? Pay attention to what I'm saying. And you cannot even dare say amen.
Sikiliza kile nasema.
You're not paying attention, my precious people.
Semeni, mweke makini.
What is life, says James?
Aha.
What is life?
Yakobo, maisha ni nini?
What is life? Not what is your life, for that will be an easy answer.
Ni maisha yako, kwa sababu kutakuwa na jibu rahisi.
It's nothing.
Ndicho ni bure.
But what is life itself?
Maisha ni nini?
Now, this is a very profound question.
Na hili ni swali muhimu zaidi.
How would you answer that?
Utajibu nini?
Life is fleeting.
Maisha inapendeza.
Life is but a vapor.
Maisha ina upepo, mvuke.
It's like a kettle, and the smoke goes up and it vanishes.
Ni kama moshi unapanda juu na inapotea.
Life is temporal.
Maisha ni ya muda kidogo.
Your life on this earth
Maisha yako katika ulimwengu huu ni ya muda mfupi, ni mfupi mno, inapita na upande na aya inakuja uzima wa milele.
is temporal. It is short. It is fleeting. And then comes eternity. Then comes true life.
Basi inakuja uzima wa ukweli ya unaoishi milele, maisha teletele, uzima teletele.
Life forever. Life abundant. Life eternal. God is speaking to you right now.
Mungu anazungumza na wewe leo.
Eternity is forever.
Uzima ni wa milele.
This earth, this life, your pursuit of happiness,
Ulimwengu huu, maisha haya, umetafuta kufurahi, ni ya muda tu.
it's all temporal. Do not wait.
Usingoje, usingoje, ninakusihi, usingoje.
Do not wait. I beseech you, do not wait. Are you still listening?
Je, bado mnanisikiliza?
Raise your hands if you're still listening.
Weka mkono wako juu kama bado unanisikiliza.
Raise your hands, all of you, if you're listening. I Just getting started, my precious people.
Ninaanza tu, watu wa Mungu.
God is just getting started.
Mungu anaanza tu sasa.
God wants to not only change you today,
Mungu anataka kubadilishe leo, anataka kuokoe.
He wants to save you. Don't go out if you're challenged.
Usipite juu ya changamoto zako.
This is not a game.
Hii si mchezo.
I'm not here to challenge you.
Mimi siko hapa kucheza na wewe.
I'm here to declare truth of who God is.
Niko hapa nitangaze ukweli wa Mungu ni nani.
Do you want Him for who He is?
Je, unajua unataka kujua yeye ni nani?
Or do you simply want Him for what He gives?
Je, ama unataka tu vile anapeana?
Is He a genie in a box?
Je, kuna jini ndani ya box?
Is God the God who's always at your disposal?
Mungu yuko kwako tu amejidhihirisha?
Or is He the one who is your all in all?
Ama je, ni yeye ambaye yote ndani ya yote?
Is He your everything?
Je, ni kila kitu kwako?
Everything and everything.
Kila kitu na kila kitu.
It all boils down to this one question.
Na haya yote yanarudi kwa swali hili moja.
Who is He
Je, yeye ni nani
personally to you?
kwako wewe binafsi?
Who is Jesus Christ personally to you?
Yesu Kristo ni nani kwako wewe binafsi?
Not what you've heard from the church.
Unaweza kuwa umesikia kanisani,
Not what you've heard in the past.
labda kile umesikia kutoka kitambo, lakini yeye ni nani kwako?
But who is He to you? Who is He to you?
Yeye ni nani kwako?
Never mind what others say.
Usijali kile wengine wanasema.
Your salvation is not in someone else's opinion.
Wokovu wako hauko ndani ya maoni ya mtu mwingine.
Your salvation is literally bound up in this one man.
Wokovu wako uko ndani ya huyu mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
That's Jesus Christ. If He is real, which He is,
Kama je yeye ni kweli, ambaye alivyo, na baadaye
and let's assume that everything He said about Himself is true,
kila kitu anachosema juu yake ni kweli,
what exactly is at stake?
Anasema nini?
Your eternity, your soul
Uzima wako uko ndani yako,
that lives forever and ever and ever and ever.
ambao unaishi milele na milele na milele.
Why do you feel a broken-heartedness?
Kwa nini unahisi woga?
Why do you have emotions?
Mbona una hisia?
Why do you cry?
Mbona unalia?
Why do you weep?
Mbona unaomboleza?
Why do you sigh?
Mbona una huruma?
Why do you groan?
Mbona unajifunza?
Why is there emptiness in your heart?
Mbona kuko na utupu ndani ya moyo wako?
Despite having chasing after everything.
Ni kwa sababu ya kufukuzia kila kitu.
Why is your heart still empty?
Kwa nini moyo wako bado uko tupu?
Why is it still void?
Mbona iko bure?
Do you know why?
Je, unajua ni kwa nini?
Because your heart was made for Him.
Kwa sababu moyo wako ulitengenezwa kwa ajili yake.
Unless He takes His habitation in that heart,
Asipopata nafasi ndani ya huo moyo,
that heart remains restless.
moyo wako unabaki kuwa tupu.
There is no rest for your soul
Hakuna kupumzika kwa moyo wako
until it finds its rest in Jesus Christ.
hadi ipate utulivu ndani ya Yesu Kristo.
I'm not screaming at you.
Bado ninakulilia.
This is just that serious.
Hii iko tu ya hivyo makini zaidi.
Don't play with your soul.
Maana usicheze na moyo wako.
Young man, smirk now, laugh now.
Wewe kijana, cheka sasa, lakini ujue hivi, kila mtu
But know this. Every man who's ever lived will one day be faced with this.
ambaye amewahi ishi siku moja atakutana na hili.
As you're taking your last breath
Wakati ambapo unapumua ya mwisho na unasikia umefika mwisho,
and as you're choking and as every breath sounds like this,
na sauti hii inakunyonga hivyo, na sauti inatoka kwa ugumu.
Only if I had the chance to repent.
Kama ningepata nafasi tu ya kutubu.
It's too late.
Umechelewa.
It's too late.
Umechelewa.
It is too late.
Utakuwa umechelewa.
Do not delay repenting.
Usingoje kutubu.
Do not delay coming to the Son of Man.
Usingoje kukuja kwa huyu mwana wa Mungu.
Paul says this, that this is an age
Paulo anasema hivi, huu ni wakati
where sin abounds.
ambao dhambi imekithiri,
There is corruption everywhere.
ufisadi kila mahali,
There are lies everywhere.
uongo umejaa kila mahali,
There is deception everywhere.
uongo umejaa kila mahali.
Your politicians, they promised you something,
Wanasiasa walikuahidi vitu na ukaamini, ukawapigia kura na wakakukosesha, na sasa uko na huzuni.
and you believed it. You voted for them, and they failed you. And now you're sad again. You believed in that next big thing.
Uliamini kitu kile kingine kikubwa,
You are no different than what the Israelites believed in when Jesus first came.
wewe si tofauti na wana wa Israeli walichoamini.
Maybe this man will save us.
Labda huyu mtu atatuokoa, labda huyu mtu atatukomboa, labda huyo nabii, labda ataniponya, labda huyo mtume, labda ako na jibu ya ugonjwa wangu.
Maybe that man will deliver us. Maybe that prophet. Maybe he will heal me. Maybe that apostle. Maybe he has the answer for my disease. No, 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 no.
Hapana, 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 hana, hana.
He does not. He will not. The answer is in one man and one man alone.
Jibu liko ndani ya mtu mmoja na mtu mmoja peke yake.
It's in the person of Jesus Christ.
Lipo ndani ya Yesu Kristo,
It's in the person of Jesus Christ.
liko ndani ya huyu mtu Yesu Kristo.
Are you still listening?
Je, bado mnanisikiliza?
This is an urgent question, my precious people.
Hili ni swali la dharura, watu wangu.
Verse 16, when Peter said, "You are the Christ, the Son of the living God."
Wakati Peter alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu anayeishi,
Peter was not a smart man.
Peter hakukuwa mtu mwerevu sana.
He was uneducated.
Alikuwa mtu hajasoma.
He was a tax collector. I'm sorry, he was a fisherman.
Alikuwa mvuvi.
He hung out with tax collectors.
Alikuwa anakaa tu na waokota ushuru.
He hung out with the poorest of the poor.
Alikuwa anatembea na wale maskini wa maskini.
He had no prominence whatsoever.
Hakukuwa anajulikana mahali popote.
Yet one day, the Lord was walking by the beach, and he sees Simon and his brother Andrew mending their shipping nets.
Siku moja Mungu akiwa anapita pale kando ya mto, na anaona Simioni na ndugu yake Andrea wakiwa wanashona neti zao,
And Jesus goes on that boat.
na Yesu anaenda kwenye hicho chombo na anawaambia, twende tuvue, ingiza neti yako.
And then he tells him, "Let's go fishing. Cast out your net." And then he says this, "Lord, we've tried all night.
Na sikiliza, Mungu, tumejaribu siku kucha na hatukupata chochote.
We've not caught anything." Is that how you feel?
Je, hivyo ndio unasikia?
Lord, I've tried everything.
Ndio. Tumejaribu kila kitu, tumebisha kila mlango,
I've knocked on every door. I've gone to every person for hope.
nimeenda kila mtu ili nipate tumaini, lakini yote ni bure, hakuna tumaini.
But it's all failed. There is no hope, Lord. But then here's what the Lord says.
Na hivi ndivyo Bwana anasema,
Just cast the net.
wewe weka, tumbukiza tu neti.
Peter says, "Lord, at your word,
Peter anamwambia Bwana, unaelewa, nitafanya
I'll do it." At his word.
kwa neno lake,
At his word. Did you hear that?
kwa neno lake,
At your word, I will cast the net.
kwa neno lako nitatumbukiza neti.
And he cast the net.
Na akaweka neti
And they caught so much fish
na wakavua samaki wengi
that the fishing net started to tear.
hadi neti ikaanza kukatika.
And Peter immediately,
Na Peter ghafla akamwambia Bwana, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi.
"Lord, Lord, depart from me. I'm a sinful man. Depart from me.
Ondoka kwangu,
I'm a sinful man.
mimi ni mtu mwenye dhambi.
Depart.
Ondoka,
I don't deserve this kindness.
sifai kukufanyiwa hivi.
Depart.
Ondoka,
I don't deserve to see your face.
sifai kukaa mbele zako,
I don't deserve to touch your feet.
sifai kuguza hata miguu yako,
I don't deserve to even know you.
sifai hata kukujua.
That is what happens when you encounter this Jesus.
Hivyo ndivyo inavyofanyika wakati unakutana na Yesu.
Has that happened to you?
Hiyo imewahi kukutendekea?
Have you seen him?
Je, umemuona?
Have you bowed so low before him
Je, umewahi inama chini zaidi kwake na useme, Bwana, nimejaribu kila kitu, nimejaribu kila mahali, nimefanya uamuzi wa kila aina,
and said, "Lord, I've tried everything. I've searched every place. I've been to every physician. I've been to everything and everyone and every place.
nimefanya kila kitu, nimeenda kila mahali, lakini kwa neno lako nitafanya hivyo.
But at Your word, I will do it. And I am telling you his word.
Na ninakuambia jioni ya leo, ninakuambia neno lake jioni ya leo.
I am telling you his word today. Do not insult the Holy Spirit today.
Usihuzunishe Roho Mtakatifu.
Let him break your heart.
Wacha avunje moyo wako.
Do not hide like Peter tried to.
Usijifiche kama vile Peter alivyojaribu kufanya.
What happened when Peter saw what just happened?
Nini kilifanyika wakati Peter alipoona kilichotendeka?
He saw the light.
Aliona mwangaza.
For he had been in darkness all his life.
Amekuwa kwa giza maisha yake yote.
And as soon as that light shone on that darkness,
Na akaona mwangaza umeonekana juu ya giza.
he tried to push back.
Alijaribu kurudi nyuma.
Lord, not me.
Bwana niache.
Lord, no. No, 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 no.
Hapana mimi. Hapana, hapana.
Please, not me.
Hapana, no, si mimi.
How should you respond?
Je, utaitika kwa njia gani?
Lord, yes, me.
Akisema, Bwana ni mimi.
Yes, me. I need that. I need that light.
Nahitaji hivyo. Nahitaji hiyo mwangaza.
I need that hope.
Nahitaji hilo tumaini.
I need you. I need the Son of Man.
Ninakuhitaji.
At the expense of my wealth, my health, and everything.
Ninahitaji mwana wa Adamu. Kando na vitu vyangu vyote.
If you come to Jesus Christ today
Ukikuja kwa Yesu Kristo leo, kwa kile anachopeana, hakuna boma.
for what he gives, then go home. Go home.
Nenda nyumbani.
But if you want to come to him today for who he is, then this altar is for you.
Kama utakuja kwake leo kwa jinsi alivyo, kwa madhabahu haya ni yako.
It's for you.
Ni yako.
It's for all of you back there.
Ni kwa kila mmoja wetu.
Every single soul that desires Jesus, he says, I will in no way cast you out.
Kila nafsi moja ambaye inatamani Yesu. Yesu anasema nitatenda. Hakuna siku atakuacha.
He is the shepherd.
Yeye ni mchungaji.
Are you his sheep?
Mpokee.
Can you hear the voice of the shepherd calling?
Je, unaweza sikia sauti ya mchungaji inakuita?
Come home.
Njoo nyumbani.
Come home.
Rejea nyumbani.
For too long, you've lived in darkness.
Muda mrefu umeishi kwa giza.
For too long, you've chased after worthless things.
Kwa muda mrefu umetafuta vitu ambavyo havifai.
You've become worthless yourself.
Hata we mwenyewe umekosa tumaini.
Come home today, now, quick.
Njoo nyumbani leo, sasa, haraka.
The door of salvation is open.
Mlango wa wokovu umefunguliwa.
It is open.
Umefunguliwa.
It is open.
Umefunguliwa.
I'll tell you a story.
Nitakwambia hadithi, si yangu, lakini hadithi ya Mungu.
Not mine, but God's story. In John chapter 4,
Katika Yohana mlango wa 4, kuna hadithi
there's a story of a woman at the well.
mwanamke aliyekuwa kando ya kisima.
She's drawing water from that well.
Anachota maji ndani ya kisima.
And Jesus is by the well.
Na Yesu ako pale kando ya kisima.
And he's thirsty.
Ako na kiu.
And he says, give me something to drink.
Na akamwambia, nipe kitu ninywe.
She says, you don't have anything for me to draw you water out.
Akasema, hauna chombo cha kuchotea maji.
And then he says, if you drink from this, you'll thirst still.
Na akasema, ukikunywa kutoka kwa hiki, bado utashikwa na kiu.
But if you drank from what I offered you, you would never thirst again.
Lakini ukikunywa kwa kile ambacho nitakupa, hautahisi kiu tena.
And then she says this, Lord,
Bwana,
give me this water always.
nipe haya maji kila wakati.
And then he says this, go call your husband.
Na akasema hivi, nenda ukamwite mume wako.
She says this, I don't have one.
Akasema hivi, sina mmoja.
He says, you are right.
Akasema, umesema ukweli.
You've been going from man to man to man to man to man.
Umekuwa ukienda kwa huyu mwanaume na huyu na yule na yule.
And the man that you are now with
Hata yule ambaye uko naye sasa si mume wako.
is not your husband. She's shocked.
Akashtuka.
You must be a prophet, sir.
Lazima wewe ukuwe nabii Bwana.
She's surprised.
Akashangaa.
She runs away.
Akakimbia.
I have to go tell others.
Lazima niende niambie wengine.
She goes to her village.
Anaenda pale mtaani.
Oh, people, come see a man who told me everything I ever did.
Anaita watu. Njooni muone mtu ambaye ameniambia kila kitu nimefanya.
And they come running.
Wanakuja wakikimbia.
Oh, who's this man?
Huyu mtu ni nani?
Who's this?
Huyu ni nani?
We've never heard of such a thing.
Huyu ni nani ambaye amesema kitu hiki?
Could he be one of the prophets?
Je, inaweza kukuwa ni nabii?
Could he be someone raised from the dead?
Anaweza kuwa mtu amefufuka kwa wafu?
It says they believed on account of what this woman said to them.
Wanasema waliamini kwa yale huyu mwanamke aliwaambia.
But then they came to see him for themselves.
Lakini wakaja kujionea wenyewe.
And he spoke to them.
Na akanena nao.
And then they said this.
Na wakasema hivi,
We do not believe in him now because of what you said.
hatumwamini sasa.
We now believe him because our own eyes have seen it and we've come to know that this is the Son of God.
Tumekuja kuamini kwa sababu macho yetu yameona na tumejua kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
There comes a point in your life when you must stop relying
Inakuja wakati kwa maisha yako lazima uache kutegemea
on someone else's testimony
ushuhuda wa watu wengine wa ambaye Yesu ni nani.
of who Jesus is. There must come a point today that you yourself see who he is and declare with a converted heart,
Lazima ufike mahali leo wewe mwenyewe unamuona yeye ni nani na utangaze na moyo wako ambao umebadilika,
this indeed is the Son of God.
huyu kwa hakika ni mwana wa Mungu.
This indeed is he.
Huyu hakika ni yeye.
Who is he to you?
Yeye ni nani kwako?
Let me please tell you what the gospel is.
Wacha nikwambie injili ni nini.
How many of you here
Wangapi wetu hapa wamesikia habari njema?
have heard the good news? Raise your hands.
Inua mkono wako juu.
Okay, great. How many of you have heard the bad news?
Wangapi wamesikia habari mbaya?
Wow. Wow. Wow.
Wow.
I am floored.
Ninashangaa.
How can you know what the good news is without knowing the bad news?
Je, utajuaje habari nzuri kama hujajua ile mbaya?
How can you understand the richness of joy when you've not tasted sorrow?
Utajuaje furaha ya ushindi kama hujapitia machungu?
Why do we need the good news?
Kwa nini tunahitaji habari njema?
Let me tell you.
Wacha nikwambie.
God created man.
Mungu aliumba watu.
Just think.
Fikiria tu.
God spoke everything you see into existence.
Mungu alinena vitu unavyoona inaishi.
It says that he spoke and it came to be.
Inasema alinena Na ikakuja kutimia.
He did not even have to move his finger.
Hakuweza kusongesha hata kidole chake.
He spoke.
Alizungumza kwa kinywa chake.
Let there be light.
Basi acha na kuwe mwangaza.
And there was light.
Na kukawa mwangaza.
There was light.
Kukawa mwangaza.
This is the power of the living God.
Hizi ndizo nguvu za Mungu anayeishi.
When he speaks, things come into existence.
Wakati ananena, Vitu vinakuja kuishi.
With that in mind, he created man.
Katika hilo aliumba wanadamu,
The crowning jewel of his creation.
Wewe ni uumbaji wake.
Adam.
Adamu.
And for him, he created Eve.
Akamuumba pia Hawa.
They became one.
Wakawa kitu kimoja.
We know that term as marriage.
Tunajua hiyo ni ndoa.
God created marriage
Mungu alianzilisha ndoa
to be between one man and one woman for life.
ikuwe kati ya mume mmoja na mwanamke mmoja Kwa maisha.
For life.
Kwa maisha.
Let your marriage bed be undefiled.
Wacha kitanda chako kisitiwe unajisi.
For God will judge the adulterer
Kwa sababu Mungu atahukumu mzinzi Na wale wanaofanya dhambi za ngono.
and the sexually immoral. Marriage is holy.
Ndoa ni takatifu.
It is holy.
Yeye ni mtakatifu.
Even as God is holy.
Vile Mungu alivyo mtakatifu.
God said to Adam,
Mungu akamwambia Adamu, Adam,
Adam, eat everything you see in this garden.
Kula kitu chochote unaona kwenye shamba hili.
I created this for you, Adam.
Niliumba hili kwa sababu yako Adamu.
And Adam, I know it's not right for you to be alone.
Na ninajua Adamu, si vyema wewe uwe peke yako.
I will create for you a helper.
Nitakutengenezea msaidizi.
Someone who completes you.
Mtu ambaye atakukamilisha.
Without her, you're incomplete.
Bila yeye haujakamilika.
So let me bring her to you.
Wacha nimlete kwako.
So God created Eve.
Mungu akamuumba Hawa, Akamletea Adamu.
And he brought her to Adam. And Adam said, this at last
Na Adamu akasema, hii sasa ni mifupa ya mifupa yangu na nyama za nyama zangu.
is the bone of my bone and flesh of my flesh. And they became one.
Na wakawa kiumbe kimoja.
They became one.
Na wakawa kiumbe kimoja.
They shared that oneness and that holy union.
Walishiriki umoja huo na umoja wa utakatifu.
Adam, don't eat of this one tree.
Akamwambia Adamu, usikule kwa mti huu tu peke yake, kula kwa miti mingine yote,
Eat of every tree. Just not this one tree.
lakini huu mti mmoja tu,
The tree of the knowledge of good and evil.
mti wa ufahamu wa uovu na uzuri.
Okay, Lord.
Bwana ndiyo.
One day, there was a serpent, a snake, the devil.
Siku moja kulikuwa na nyoka, nyoka Shetani Akaja.
He came. Eve, come here.
Eve, njoo, tazama,
Look, it looks so delicious.
Inakaa tamu zaidi,
It looks so desirable to the eye.
inakaa inapendeza zaidi kwa macho.
Come, eat it.
Njoo, njoo, Sawa.
It's okay. Eve says, "No, no, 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 no.
Eve akasema, "Ah, hapana, hapana.
The Lord strictly charged us that we may eat of everything from this garden,
Bwana alituambia tukule kila kitu katika shamba hili, lakini si huu mti,
but not this tree. Not this tree."
lakini si kwa huu mti.
But he was more cunning.
Lakini alikuwa mjanja zaidi.
Oh, it's okay. It's okay to walk in sin.
Ni sawa kutembea kwa dhambi,
It's okay to love pornography.
Ni sawa kupenda ngono,
It's okay to sleep with someone's wife.
Ni sawa kulala na mke wa mtu mwingine,
Oh, it's okay as long as they don't find out.
Ni sawa tu, bora wasijue.
It's okay.
Ni sawa.
Eve saw. It was desirable to the eyes.
Ilikuwa inapendeza machoni, Akachukua.
She took it. The sin lay not in grabbing it,
Ambaye wakati alichukua,
but in the very heart where she desired it.
Kile ambacho alikuwa ametamani kwa moyo wake.
She took it, she ate it.
Alichukua na akala, Akapatia Adamu zingine.
She gave some to Adam. Do you know what happened?
Unajua kile kilitendeka?
Do you know what just happened?
Unajua ni nini kilitendeka?
Do you see all the corruption,
Je, unaona ile ufisadi wote, huo kila kifo, ile ukame, watoto wanakufa, watoto wanakosa afya, neno,
all the death, all the famine, all the children dying, children malnourished, the war, countless wars that fought through history. Everything happened as a result of that one sin.
kila kitu kilitendeka kwa sababu ya Hiyo dhambi moja.
Death entered the world.
Kwa hiyo ndio mwisho wa ulimwengu.
Death entered the world
Kifo kikaingia ulimwengu Kwa sababu ya uongo mmoja.
because of one lie. All it took was one lie, one deception, one moment.
Ilichukua tu uongo mmoja, uongo mmoja, Wakati mmoja, kwa kufumba na kufungua kwa macho,
In a blink of an eye, humanity fell
ubinadamu ukaanguka
from knowing God perfectly,
kutoka kumjua Mungu vizuri,
from being his friend, perfect friend,
kuwa marafiki wakamilifu wa Mungu,
into now becoming his enemy.
Kwa mpaka kuwa maadui wake.
Now we are his enemies.
Sisi ni maadui wake.
Sin has entered because of one man's disobedience.
Dhambi imeingia Kwa sababu ya kutotii kwa mtu mmoja.
We were all made sinners.
Sisi wote tukafanyika kuwa wenye dhambi.
All of us.
Sisi wote
We were made sinners.
Tukafanyika kuwa wenye dhambi.
Does this make you tremble?
Na hii inakufanya utetemeke?
You have sinned against an infinitely holy God.
Umefanya dhambi kinyume na Mungu mtakatifu.
An infinitely holy God.
Mungu mtakatifu hakika.
Does it make you tremble?
Hiyo inafaa ikufanye utetemeke.
Do you even care?
Je, unajali?
Does this prick your heart?
Je, hiyo inavunja moyo wako?
Does it break it?
Inavunja moyo wako?
Does it break your heart?
Je, inavunja moyo wako?
Because it broke God's heart.
Kwa sababu ilivunja moyo wa Mungu.
He could have left them. He could have told Adam and Eve, "That's it.
Angewachilia Adamu na Eve.
That's it.
Imetosha.
I'm done.
Nimeisha.
Get out.
Ondoka.
Leave my garden.
Ondoka kwenye shamba langu.
Sinned.
Dhambi.
You've broken my law. I gave you everything.
Mmevunja sheria zangu. Niliwapatia kila kitu.
I put these wonderful wedding garments.
Nikawapatia mavazi mazuri.
I clothed you with perfection.
Niliwavisha na utakatifu.
You betrayed me.
Na nyinyi mmenidhihaki.
You betrayed the author of life.
Mmenidhihaki mimi mwanzilishi wa imani.
I gave you your breath.
Niliwapatia uzima.
I gave you your existence.
Niliwapatia kuishi kwenu.
And you would turn your back on me.
Na nyinyi mmenigeuka.
You would turn away from me.
Mmeniacha mimi.
You could have said, "Leave.
Akasema ondoka.
I don't want you."
Siwataki tena.
Did not do that.
Hamungefanya hivyo.
Could have.
Mmefanya hivyo.
But he chose to clothe you.
Nimewaita tu.
He gave you a garment.
Nikawavalisha mavazi.
You in your sins.
Wewe na dhambi zako.
You want to put on something.
Unaweza vaa kitu.
You want to put on this false clothing of peace.
Unaweza vaa mavazi ya uongo.
False clothing of outward righteousness.
Mavazi yasiyopendeza ambayo ya kujivalisha nje mavazi ya uovu,
False clothing of what appears to look like hope, but it's death.
Kile ambacho kinakaa kikamilifu lakini kimekufa.
That's